Kwanza ambalo nilishaanza kulizungumza na nilizungumza hapa, niliondoka nikaenda kuwakilisha kero ya mambo ya afya. Kwenye sekta afya tulizungumza kuhusu kituo cha afya cha Ikuo na serikali wametuahidi watatusaidia, lakini tukazungumza pia kwamba hospitali ya wilaya Makete haina hadhi ya kuitwa hospitali ya wilaya kwa sababu majengo yaliyopo hayana hadhi ya kuitwa hospitali ya wilaya. Nadhani mlisikia. Tukaiomba serikali tujenge hospitali mpya. Kwa hiyo na mimi naendelea kupambana, siku tukifanikiwa tutaiona hospitali mpya hapa. Na nimpongeze sana mwenyekiti wa CCM mkoa, huu mchakato yeye ndiye aliyeuanzisha na anaendelea kulifuatilia. Mungu akubariki sana mzee Mwamala. Wakati nimeenda kwenye kampeni Ujuni, palikuwa pagumu sana Ujuni. Tulikuta kuna kituo cha afya ambacho kinaendelea kujengwa. Sasa mimi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI. Kamati ya TAMISEMI ndio inasimamia halmashauri zote. Nikaomba kwa Dr. Ntuli ambaye ni mkurugenzi wa afya kwamba naomba tukumbuke Makete angalau kituo kimoja cha afya mtusaidie. Akasema, Festo, naenda nyumbani Mbeya, nikitoka Mbeya nitaingia Kitulo, nitakupigia simu. Alipofika Kitulo akanipigia simu, nimeona nguvu ya wananchi na mimi naleta milioni 500. Milioni 500 zimekuja
Piga makofi.
watu wa Kitulo, milioni 500 zimekuja hazijaja? Nashukuru sana. Ipepo wana tofali tayari, nako tumeombea kituo cha afya na maeneo tofauti tofauti. Na niseme hata mimi kwenye mfuko wa jimbo pia nimeshachangia. Ukienda Kigala kule tumeshapeleka simenti na maeneo mengine tofauti tofauti. Ukienda Ilindiwe Mang'oto walikuwa kina mama wanajifungulia gizani, nimefunga sola pale panel tatu za milioni 2, sasa hizo wanajifungulia kwenye mwanga.
Asante sana.
Kwa hiyo tunaendelea kusonga mbele.